Asante sana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutrendi huko katika vyombo vikubwa vya habari, na kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Katika moja ya tukio ambalo liliweza kuwashangaza watu wengi sana huko nchini Marekani pamoja na mashabiki ambao waliweza kuhudhuria katika moja ya show kubwa ambayo msanii Chris Brown alikuwa akifanya katika jiji la California nchini Marekani. Show hii ni kubwa sana, aliweza kujaza nyomi ya watu pamoja na mashabiki ambao waliweza kutoka nchi mbalimbali kwenda kutazama show ya msanii Chris Brown. Na Chris Brown katika show hiyo aliweza kuimba ngoma kadha wa kadha, na moja ya ngoma ambayo aliweza kuimba ni ngoma ambayo aliweza kumshirikisha Zuchu, ngoma hiyo ya kwanza ambayo inafahamika kwa jina la Me and You Forever. Ngoma hiyo ambayo pia msanii Chris Brown aliweza kuitumbuiza hapo stejini na kuweza kuwabamba watu wengi sana katika hiyo show ambayo iliweza kufanyika huko katika jiji la California nchini Marekani. Sasa wakati show hiyo inaendelea, tunafahamu kwamba msanii Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa ni maadui, mafahali wawili hawa wamekuwa wakishindana mno, na Diamond Platnumz tunafahamu kwamba yuko huko nchini Marekani, alikwenda kumtafuta mpenzi wake Zuchu. Sasa meli imegonga mwamba. Ameshindwa kutekeleza lile ambalo limempeleka huko nchini Marekani na ameamua kuweza kuwa anazurura katika makumbi mbalimbali ya starehe, pia katika show mbalimbali ambazo wasanii wanakuwa wanazifanya msanii Chris Brown, na aliweza kupata wasaa kuweza kuingia katika hiyo show ya Chris Brown. Sasa Diamond Platnumz wakati tu anaingia, msanii Chris Brown alikuwa akiimba ngoma moja ambayo inafahamika kwa jina la Me and You Forever. Ngoma hii ambayo ameweza kumshirikisha Zuchu. Ghafla tu akawa amemuona msanii Diamond Platnumz akiwa na mavazi ya kutisha kidogo, yani mavazi ya Kiafrika yanawakilisha katika kabila la Masai. Sasa msanii Chris Brown aliweza kushangaa sana, alitahamaki kidogo atupe maiki kutokana na yale mavazi ambayo msanii Diamond Platnumz alikuwa ameyavaa. Sasa kitendo ambacho kiliweza kumshtua kidogo msanii Chris Brown na kutamani kukimbia stejini kwa sababu hakuwahi kumuona Diamond Platnumz amevaa mavazi yale ya Kimasai. Alijua kwamba anakuja kufanyiwa vurugu pale stejini, kitendo ambacho kiliweza kufanya mashabiki washangae mno baada ya msanii Chris Brown kuweza kutaaruki na kutamani kukimbia pale stejini baada ya kuweza kumuona Diamond Platnumz akiwa anakuja anaingia ndani ya ukumbi huko amevaa mavazi ya Kimasai. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi Bongo Mpya TV, asante.